Niko na watumishi wa Mungu ama wageni waalikwa waliofika kuhudhuria na kuhudumiwa kimungu zaidi siku hii ya leo. Shalom dada.
Shalom.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Flora Mwaisabila.
Mwaisabila Mnyakyusa.
Yes, nimeokoka na mpenda Yesu.
Aha. We acha.
Yes.
Yeah. Tofauti tunafahamu kwamba inafahamika kwamba watu ambao labda wameokoka na watu fulani ambao hawajui kuvaa, hawajui kupendeza na nini. Hii kwako unaichukuliaje?
Watu wana mtazamo tofauti sana, lakini kuokoka sio ushamba. Unamtumikia Mungu na bado unapendeza. Yaani kuokoka haina maana ukae rafurafu. Kwa Yesu ni kuzuri, kunalipa.
Okay.
Yes.
Ameniona Bella Kombo na ametufanya siku hii ya leo tuwe mahali hapa.
Yes.
Kutoka kule alipokuwa ametoka mpaka hivi sasa, una lipi la kuzungumzia kwa historia ya Bella Kombo?
Kwa Bella Kombo tumekuwa tukimtazama wengine tangu tukiwa wadogo, tumeona maisha yake kuanzia akiwa katika nyimbo za duniani. Ni kweli Mungu amemuona, maana tumeona mapito yake, tumeona Mungu alikomtoa kutoka kwenye kuvuta bangi mpaka hapa alipo. Mungu amemuinua kwa viwango vikubwa. Ana kila sababu ya kumtumikia Mungu katika hali aliyonayo sasa. Kwa hiyo ni kweli Mungu amemuona na tunamtukuza Mungu kwa ajili yake.
Okay. Okay, nini ambacho unategemea kupata siku hii ya leo hapo ndani?
Mimi kwangu leo naichukulia kama ni ibada kamili. Nategemea kukutana na Mungu katika ibada hii, nategemea kukutana na Mungu katika neno, kufunguliwa kupitia waimbaji mbalimbali watakaokuwa wakimtumikia Mungu katika njia zao za nyimbo zao. Kwa hiyo nategemea kupokea kitu kikubwa katika maisha yangu kupitia waimbaji mbalimbali.
Okay.
Yes.
Yeah, tunaweza tukafanya outfit nani siku hii ya leo, outfit prices na nini, sababu kusema kweli umependeza. Tukianza na no.
No comment.
Kidogo tu tunaanza na earrings hizo, bei za bei gani?
Earring 10,000.
10,000. Wow.
Yes.
Ya shingoni hiyo mnaita nini?
Chain.
Chain, si ndio eh?
Yes. Yes, 20.
20,000.
Yes.
Cha juu hiki ndo kinaitwa crop top au ndo crop top?
Crop top 25.
Wow. 25,000.
Yes.
Hapa chini sikosei inaitwa girlfriend, boyfriend jeans I mean, si ndio?
Cargo pants.
Jamani, cargo pants, eh?
Yes. Yeah, this is 35.
35,000.
Yes.
Kiatu cha chini.
And my shoe 35.
Wow.
Yes.
Bana, hongera sana. You look amazing. Na nini hizo za usoni nani kwenye macho zinaitwaje hizo?
Kope.
Kope.
Yeah, my makeup 45.
Jumla na hizo kope.
Yes, everything.
Wow.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Karibu sana tukamtumikie Mungu pamoja.
Asante.
Na bado niko na wahudhuriaji watumishi wa Mungu ambao wamefika hapa siku hii ya leo kwa ajili na wenyewe siku hii ya leo kuhudumiwa. Mambo, Bwana Yesu asifiwe.
Poa. Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Blessing Shonza.
Oh, it's my second time meeting, right?
Yes.
Aha, na ni concert hii hii ya Bella Kombo.
Yes, ya Bella Kombo ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa Return to the Source and this time ni yes, yeah.
Ameniona. Nimekusikia kama unaimba imba kidogo, hujasikia bila kidogo tu.
Ameniona, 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 ameniona.
We. Bana, nikifungua na rekodi label kufungua soon, kwa hiyo nikifungua lazima uwepo. Okay. Nini hasa kimekufanya unahudhuria kwenye hizi event zote kwa?
Mimi ni fans wa Bella Kombo. Naipenda sana huduma yake and she's my role model. Namwangalia sana kwa sababu I have the same ministry call. Ninamwangalia sana hivyo, yes.
Okay, na ushajikita kwenye huduma kabisa na wewe ni mwimbaji sasa.
Yeah, yes.
Okay. Yeah, safari ya Bella Kombo imekuwa ni ndefu sana na hizi events amekuwa amezifanya na zina matokeo makubwa sana kwa watu, sana sana hata kwa wewe umeona umehudhuria hii event ya pili mfululizo.
Yeah.
Una nini cha kuziongelea hizi event?
Mimi namtukuza Mungu kwa ajili yake kwa sababu Mungu anamtumia sana sana sana. As you know, God is raising a new generation. Mabinti warembo as Bella Kombo anamtumikia Mungu, anampenda Mungu, huko ina inspire kwa kweli. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu, tunajua alipomtoa mpaka sasa hivi hapa. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yake.
Okay.
Yeah.
Yeah, kama una neno la kuambia vijana ama mabinti warembo kama wewe ambao labda wanajua labda kumtumikia Mungu ni ushamba, una lipi la kuwaambia?
Kumtumikia Mungu sio shamba. Hii ndio habari ya mjini kwa sababu warembo wengi sasa hivi wako kwa Yesu, mabinti wazuri wako kwa Yesu. Zamani ilikuwa kwamba wanasema mabinti ambao sio warembo hawamtumikii. Sasa hivi ukija hata makanisani mabinti warembo wengi ni wanatoka kwa Yesu. Kwa huku ndo habari ya mjini.
Okay.
Yes.
Yes, bana, ukiachana Bella Kombo, list ni kubwa sana. Baraka zako zipi umezipangilia kupokea siku hii ya leo kwa watumishi wengine ambao unawapenda wanakubariki sana wakati wanaimba?
Nimejiandaa vizuri kupokea kiroho sana sana pamoja na kimwili. Watumishi ni wengi ambao pia ninawafuatilia, kina John Kavishe, Zoravo. Ko nimejiandaa vizuri kabisa. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. So nimejiandaa vizuri toka nikiwa nyumbani mpaka hapa nilipofika.
Okay.
Yeah.
Mimi nikutakie heri kwenye maandalizi yako ambayo ushayafanya na ukapokee vingi zaidi huko ndani.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Haya.